Mbona kama naanza kuamini amini hivi kwamba huenda kuna jambo ambalo litatokea mwaka huu kati ya Zari na boyfriend wake Shakibu? Maana siku zote unaambiwa nyota njema huonekana asubuhi. Maisha anayoyaishi Zari na Shakibu sasa hivi si maisha tu ya kama girlfriend na boyfriend wake. Hapana, si maisha tu ya wachumba, bali ni kama mke na mume. Haya mambo awali hatukuwa tukiyaona, ila si pengine Zari aliamua tu kuwapa muda mashabiki waweze tu kumjua shemeji, ili baadaye watakapomuona katika sehemu zake muhimu muhimu ama wakimuona na familia wasianze kuwa na maswali kwamba huyu ni nani, mbona tuletea watu wapya, watoto sijui 1 2 3. Kwa hiyo Zari katika hili penzi lake ama mahusiano yake haya ameweza kuicheza karata yake vizuri kweli kweli. Alianza taratibu, alianza kuexpose taratibu, mwanze kumzoea, mwanze kumuelewa, japokuwa mashambulio awali yalikuwa ni makubwa kweli kweli. Na ndio maana Zari hakuwa akimpost boyfriend wake kwenye page yake ya Instagram mpaka pale pressure ya mashabiki ilivyoanza kushuka na kuanza kumuelewa. Kuna kipindi watu walikuwa wanachukua huko posti zinapopostiwa, maana Zari hakuwa akimposti kabisa Instagram. Snapchat ndio alikuwa anapost. Kwa hiyo watu wanaweka kikangoni, watu wanaanza kumsema Zari, mbona yuko mtoto wako 1 2 3. Lakini Zari alipoona kwamba sasa hivi pressure imepungua, akaanza kuposti kwenye page yake ya Instagram, na ndipo unapokuta message ama zile comments zinakuwa zinapoa. Wengine wanasema amependezana, wengine wanamwambia Zari, just live your life, Zari fanya kile ambacho unaona wewe ni vema, kikubwa furaha yako nini. Kwa hiyo masifa yakawa yanatiririka pale. Kwa hiyo Zari ni kama tu ameishi katika lile neno ya yani kwamba ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu, muda wenyewe utaongea. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mwaka huu huenda tutashuhudia makubwa na pengine yakaanza ya Zari kabla ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Zari nakumbuka mwaka tu unaanza na kuambia this is going to be a blessing year. Yaani huu mwaka kwake unaenda kuwa ni mwaka wa baraka, unaenda kuwa ni mwaka wa neema. Kwa muktadha upi? Pengine ni kwa hivi ambavyo tunaendelea kuviona. Zari ameanza mwaka kwa kubadilika kweli kweli. Ukiachana na kubadilika, hili jambo ambalo limepostiwa leo na Shakibu, aisee, liwezidi kunivuruga ubongo wangu na kusema kweli kweli kweli, age is just a number. Yani kinachomata ni upendo, heshima tu, maelewano katika mahusiano. Ehe, lakini kikubwa hakikisha hata huyo uliokuwa naye basi ni wako peke yako. Hapo utadumu naye. Hata kama hiji imeenda, hata kama haijaenda, lakini make sure kwamba huyo uliyekuwa naye basi ni wa kwako wewe peke yako. Japokuwa anakwambia hakuna cha kwako peke yako, vipo vya kushare, lakini hataki kuliamini hilo. Wewe amini tu kwamba huyo ni wako. Hutaki kuanza negative jamani, unataka uanze tu zile positive positive. Endapo katika safari yenu vika happen kati hapo, utajua mwenye namna ya kuvisolve. Kwa nini nasema hiki jamani? Zari ama Shakibu kupitia kwenye page yake ya Snapchat huko ameweza kushare posti. Ameweza kushare posti akiwa ametembelea kazini kwa Zari. Nisikilize vizuri, akiwa amemtembelea Zari kazini kwake. Zari kazini kwake mara nyingi sana huwa anashinda kule Brooklyn City College, kile chuo ambacho anakisimamia ambacho alikiacha marehemu Ivan the Don. Ni chuo cha mambo ya afya, kipo kule Pretoria, lakini kuna branch nyingi. Kwa hiyo yeye Zari huwa ndo kazini kwake, ndo anashinda hapo, anasimamia na vitu vingine kama hivyo. Sasa dubwana Shakibu akamtembelea ofisini mpaka kwa Zari, na Shakibu akaandika hivi: so today I passed by her workplace. Anakuambia kwa hiyo leo jamani, nimeweza kunyepenyepia ama nimeweza kufika ofisini kwake ama sehemu anayofanyia kazi mpenzi wake. Na ndipo tukawaona sehemu mbalimbali, kwa mfano ofisini Zari akamkaribisha. Unafahamu Zari na anakaheshima fulani hivi kwa Shakibu. Anapomwona Shakibu amchukulii kama mtu tu wa kawaida. Haijalishi hata kama umri ni mdogo. Hapa kuna kitu, kuna lesson ambayo tunaipata. Kuna wengine wakiwaona maboyfriend zao ni wadogo ama waume zao ni wadogo, wanakuwa kama kaheshima kanapungua, wanajikuta wao ni hadi hata ongea yao wakiwa mbele yao inakuwa kama heshima hivyo, unaona kabisa hakuna. Lakini Zari anamchukulia Shakibu kama mwanaume ambaye ni kichwa cha familia. Zari anamchukulia Shakibu ni mtu ambaye anamheshimu kuliko vitu vingine kwa sababu ni mwanamume wake. Kwa hiyo wanawake tumeumbwa kutii, yani kuwatii bana waume zetu ama wanaume zetu, ila wao wameagizwa sisi ni kutupenda. Okay, iko hivyo, hata maandiko yameandika hivyo. Kwa hiyo hii mara baada ya kuona kwamba boyfriend wa Zari amefika ofisini kwa Zari, hapo ndipo unapoanza kujua kwamba ni kama Shakibu anaelekea Kuwa mume sasa. Ni kama Zari anamtengeneza Shakibu kuwa mume, kwamba anamuonyesha kila kitu ambacho anakisimamia, yaani mali, kila kitu ambacho kipo chini yake, miradi yake na vitu vingine kama hivyo. Tulianza kumuona akienda South Africa, lakini akifikia hotelini, baadaye tukamuona akienda South Africa, anafikia nyumbani kwa Zari, baadaye tukamuona anachangamana na watoto, anawapeleka kwenye sehemu za kucheza. Tukawaona baadaye Zari na familia yake ama watoto wake wakaenda kule Uganda, wakaenda nyumbani kwa kina Shakibu, baadaye wakaenda nyumbani kwa kijijini kabisa kule kwa nani, kwa babu yao ama kwa nani, kwa babake na Zari. Hivyo walienda kweli, lakini wakatembelea hadi kaburi la mume wake, yani Shakibu, akaenda kuliona ama wakaenda kutembelea wote kwenye kaburi la Ivan. Unafahamu Shakibu na Ivan walikuwaga marafiki, kwa hiyo Zari ana date na shemeji yake purely pale. Lakini kitu ambacho kinazidi kunifurahisha kwa Zari kwa sasa ni muonekano wake. Jamani, ninapokuambia Zari amebadilika na Shakibu ameweza kweli kweli kumteka Zari mpaka mtu kuamua kubadilika kwa ajili yako, basi jua huyu anakupenda haswa. Jua kwamba Shakibu amefanya kazi kubwa, na pengine hata sio kazi kubwa, vingine vinajitokeza tu automatically, hata bila kushikiwa fimbo, hata kama bila yani hata kama bila kuambiwa sana sana, kupigiwa makelele, unajikuta mwenyewe tu una change. Mwenzako akikwambia tu mara moja, ama tukiona misimamo ya mwenzio, basi naye unaanza kusema kweli niko matured sasa hivi, kweli nimempata mtu wa kutulia naye, kwa natakiwa nianze kutulia, kuanzia mavazi, kuanzia tembea, kuanzia heshima katika jamii, kuanzia nini, yani kila kitu, kwa sababu niko na mtu sahihi. Kwa hiyo Zari hata hapa alipotembelewa na Shakibu alikuwa amevaa mavazi fulani hivyo, mwenyewe unaweza ukahisi kama ni mwezi wa Ramadhan, lakini kumbe sio. Maana mwezi mtukufu ndo watu wengi sana huwa wanajisitiri, lakini kikishapita tu kile kipindi, jaribu kurudi, angalia sasa maisha yao namna itakavyoenenda kuanzia hapo. Lakini Zari ameamua mwaka 2023 aanze na Mungu, aanze na sala, aanze yani kila kitu, hata mavazi. Zari amekuwa ni mtu wa kuvaa ushungi sana, na hata ukimwangalia Shakibu kwenye posti zake hakuna siku ambazo ameweza kuposti bila kuweka posti ya msikiti. Yeye kwake si kila Ijumaa tu ndo anaenda msikitini Shakibu, ila kila siku, kila muda wa sala yeye anaenda msikitini. Hapa jana pia aliweza kushare hii post akaandika and Allah is one, yani kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Kwa hiyo huwa anaenda kwenye nyumba za ibada, anasali, anaswali sana Shakibu, na ndio kitu ambacho amemwambukiza Zari. Unajua ukimpata mwanaume mcha Mungu ama ukimpata mwanamke mcha Mungu, basi unakuwa kwenye mikono salama pia. Jamani, Zari huenda kweli kabisa mwaka huu akafanyika mambo makubwa kwake kwa habari ya mahusiano yake, kwa sababu tayari ameshaanza kumuonyesha vitega uchumi vyake Shakibu, ameshaanza kumuonyesha miradi yake kwa ujumla, hata kama sio yake, hata kama ni ya watoto anaisimamia, lakini kitendo cha Shakibu kuruhusiwa tu kufika chuoni hapo ama sehemu za kazi ambazo anafanya bibie. Kuna wengine wameolewa sasa hivi sijui mwaka wangapi, ila waume zao hawajui wanafanya kazi wapi, wana maduka sehemu gani. Yaani kuna watu ambao wako hivyo. Jamani, duniani hapa kuna mengi. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.